Tumefanya story kuhusiana na Yung Bey T, au sio?
Yep.
Kwa kama mara mbili. Kuna ile ambayo tulizungumzia kuhusu diss, afu nyinyi mkaja mkafanya nyingine tena.
Aya, tulifanya nyingine tena.
Ilikuwa inahusu
Tanasha alikuwa anamjibu BEY T. BT, yeah.
Yeah.
okay. Sawa, so Yung Bey T ametoa ngoma yake nyingine ambayo sasa hii ni official song, au sio? Maana ile ya kwanza ilikuwa tu ni diss track na ilipata attention, watu tulimzungumzia na tumemfahamu.
Yeah. Yeah.
Sasa hivi ameachia ngoma yake ya kuimba inaitwa WOLOLO. Tumeangalia kwa kila mmoja na muda wake, na nitaomba maoni ya kila mtazamo wa kila mmoja kuhusiana na ile video. Lakini nianze mimi kwa kusema kwamba Yung Bey T ni mjanja sana. Mimi nimsifie kwa kiasi kikubwa sana. Trust me, mimi Kenya naipenda sana. Tangu muda mrefu mimi huwa nafuatilia sana industry ya Kenya. Sisemi hivi tu kwa sababu najua kuna wana SNS kibao wa Kenya wanafuatilia, lakini tangu nilipokuwa RFA na nini, napenda sana drama za Kenya na vitu kama hivyo. Na nafurahi sasa hivi kuona Kenya kuna namna ambavyo wana katika mziki kuna vitu vya kuongea. So unajua mtu kama Yung Bey T sasa hivi tuna story ya kumuongelea.
That's right.
Hakuna kitu kigumu katika muziki kama mtu mpya
Zungumzo.
Yeah.
halafu utoe ngoma halafu watu wakuelewe. Kama hujashikwa mkono ni ngumu sana.
Kuzungumze pia. Yeah.
Lakini leo hii tunawasha mic kumzungumzia Yung Bey T kwa sababu ana story fulani, na inakuwa ni story nzuri zaidi kwa sababu ukiangalia kwa ngoma kama WOLOLO, unaona wimbo mkali, unaona, afu sauti nzuri, ye mwenyewe ni msichana mrembo. Nimekuwa nikiangalia hii video napitia comments, sijaona comment mbaya hata moja.
Yeah.
Unaona, kwa hiyo inaaminika kwamba inaonyesha kwamba Wakenya wamemuelewa Yung Bey T na kipaji chake, na ile njia aliyokuja nayo kwa kumdiss Tanasha amepata mashabiki wengi kwa muda mfupi sana, kwa sababu Tanasha kuna mashabiki ambao walikuwa wazari kwa mfano hawampendi, unajua, hasa hasa wa Tanzania, unaona.
Haters wake. Yeah.
Kwa hiyo yeyote ambaye atakuwa against na Tanasha watamshabikia, na Yung Bey T ametumia njia nzuri sana, na nilichopenda ni kwamba hajachelewa, unaona.
That's right. Yeah.
Yani kile kipindi ambacho mnamuongelea, like mnaizungumzia ile diss track, tayari kaunga hapo hapo ndo kashatoka.
Yeah.
So kabla sijasema wimbo ukoje, niseme tu kwamba Yung Bey T nimependa sana his strategy aliyoitumia, hajataka kuchelewa, na here we go. Ngoma tayari na views karibu 38,000 ndani ya siku moja, kwa msanii mchanga ambaye hana video nyingi huko nyuma, sio jambo dogo.
Yeah.
So guys, mmeonaje wimbo?
Kabisa. Cha kwanza, siku ya kwanza kabisa tunamzungumza hapa Yung Bey T. Kila mtu alipewa nafasi ya kumpa max. Mimi nilisema 10 over 10 kwa sababu nilimwangalia pengine kwa kukurupuka, lakini nimeamini sasa nilichokifanya, nilichokizungumza sasa hivi ndo kina make sense, kwa maana ya kwamba ameweza kuprove uwezo wake, kwa sababu ile ilikuwa tu ni diss track na amerap mle, na wengi tukawa tunaongelea uwezo wake wa kurap na nini, uandikaji na vitu vingine kama hivyo. Lakini msikilize sasa hivi BEY T akiwa anaimba, unaona kabisa ule uwezo kabisa, ni mtu ambaye ana talent, sio tu kwamba amekopi ama kufanyaje, ni mtu kabisa ana uwezo.
Yeah.
Kwa hiyo ana vitu viwili ambavyo watu wachache sana wamebarikiwa kuwa navyo, mtu mwenye uwezo wa kurap na mwenye uwezo wa kuimba. Tayari tunasema ni complete musician.
Yeah.
Umeona? Hicho ndio kitu ambacho anacho Yung Bey T. So pengine huyu ni amekuja kuwa challenge kubwa sana kwa Tanasha, kama ndio hivyo anavyosema yeye ni adui yake kwa kile kinachoendelea sasa hivi, lakini vile vile amekuja kuinua hii industry ya Kenya, kwa sababu Kenya kuna baadhi tu wasanii wale wakubwa ndio walikuwa wanasikika, au wasanii wadogo kupenya imekuwa ni kazi sana, hawafiki huko wanakofika, especially wadada.
Yeah. Ya Kenya.
Hakuna wadada wakali zaidi wanaofanya poa sana nchini Kenya. Ukizungumzia sio kina Victoria Kimani ni wasanii, lakini hatuzungumzii kama vile ambavyo tunamtaja sasa hivi Tanasha.
Alafu ameshakuwa muda mrefu sana.
Yeah, na ni muda mrefu sana.
Yeah.
Lakini sasa hivi angalia, Yung Bey T kaja juzi, leo tunamzungumzia hapa na Tanzania tunamzungumza, imagine.
Yeah. Tanzania huku. Yeah.
So unaweza kaona pengine ameanza ni mwanzo mzuri na kweli anastahili kuzungumziwa kama hivi tunavyofanya, kwa sababu ana talent halisi.
Yeah. Okay.
Yeah.
Nadhani kitu ambacho kwa kipindi kirefu wasanii wa Kenya wamekuwa wameshindwa kutumia, kwamba unaweza ukawa una talent lakini je, una story fulani kwamba wanaweza wakarelate na wewe.
Kabisa. Yeah.
Kwa hiyo tayari sasa hivi yeye Yung Bey T ana story ambayo tuna relate na kusema kwamba tunamfahamu kupitia story fulani.
That's right.
Let's go.
Yeah, kwanza mimi nianze kwa kuisifia ngoma yake, ngoma fulani hivi kali, WOLOLO. Lakini sikuwahi kuwaza kama ana uwezo wa kuimba kwa sababu ngoma yake ya kwanza tumesikia amerap.
Yeah.
Na hii ngoma ameimba.
Alafu trap.
Kikweli mimi nimeshangaa, amenishangaza uwezo wake. Na katika nyimbo ile nimependa sana video simple lakini kali. Lakini pia kwenye sauti umezungumza issue ya sauti yake, tone, ana sauti nzuri sana. Yani kama unamsikia leo hauwezi kuamini kama huyu binti anaweza karap. Yani the way anavyoimba ukiambia huyu anachana
Yeah.
Yeah.
hauwezi kuamini. So nimependa hivyo, mwanzo mzuri, labda tumpe muda zaidi. Lakini nimejiuliza nini maana ya Wololo, kwa sababu Rose Muhando pia na ngoma yake moja inaitwa Wololo.
Inaitwa Wololo.
Yeah, sasa sijajua nini maana yake, lakini ngoma nzuri. Na yeye alisema kwamba Tanasha pengine anapita kupitia njia yake yeye kule alipo yeye.
Kwa sababu alichukua jina lake kwamba Kenya to the world.
Jina hivyo yani unajua. Lakini kiuwezo kati yake na Tanasha katika uimbaji, huyu yuko vizuri sana. Yani, lakini japokuwa kwa mbali, yani mimi hapa masikio yangu nahisi kama toni zinafanana, japokuwa yeye ana uwezo zaidi ya Tanasha, ila kwa mbali kuna vitu kwa mbali kwenye uimbaji mimi nilivyosikia masikio yangu nahisi kama vinafanana, lakini si kwa sana.
Okay.
Kwenye issue labda nilivyoangalia ngoma ya Tanasha, video yake ya radio na hii ya huyu ya Yung Bey T Wololo, yani Tanasha kidogo amechangamka sana, yani swag zile nini, huyu kama unajua ni msanii mchanga bado kidogo video nini
Yeah.
But hata mood ya wimbo inamruhusu kufanya vile.
hivyo, lakini nadhani kwa ngoma nyingine ambayo itakuja atafanya poa zaidi. Kwa hii ngoma ya kwanza, lakini ukiangalia the ambavyo ameimba, muona ndani nini, sauti yake ilivyokaa, tumpe nafasi zaidi. Uwezo wake ni mkubwa zaidi, yani naamini atafanya makubwa.
Potential kweli anayo. Nikiongelea wimbo ni mzuri by the way. Sauti, ana sauti nzuri, ana melody. Na hicho ndio kitu muhimu zaidi kwa msanii. Kama una melody nzuri, una sauti nzuri, like unaweza ukapanda ukashuka, hicho ni cha muhimu zaidi. Kama ulivyosema video ni simple na ni kweli amepoa fulani hivi, kuna muda unatamani achangamke na nini.
Yeah.
Nadhani ni ugeni katika video na nini, lakini naamini kwa potential alionayo huko mbele ya safari atakuja kuwa mkali zaidi. Okay, ni kulinganisha na Tanasha by the way, ni ngumu sana kwa sasa hivi mimi kusema nani mkali, lakini nimependa kuona kwamba sasa hivi kuna wasanii wapya tena wa kike kutoka nchini Kenya ambao tayari East Africa wanazungumza.
Yeah. Yeah.
Nilikuwa nasoma comments pale, kuna Waganda wengi sana wanasema Yung Bey T, kama Wakenya wakikuchukulia poa njoo Uganda, tunakukaribisha, tutakupenda, unaona.
Yeah. She got talent kabisa. Yeah.
Kwa hiyo unaona tayari ameweza kupata mashabiki kwa muda mfupi sana. Lakini unajua kinachombeba vile vile Yung Bey T ni kwamba ni mrembo, ujue.
Yeah, kabisa.
Unaona, Mwethiopia fulani hivi,
Yeah.
Kabisa.
Yeah, I see.
unaona msichana mzuri. Sasa afu ukimwangalia unaona kama yuko innocent hivi, na ndio maana wengine wakawa wanamwambia kwamba you're too cute kudis kubifu bwana, wewe ni mwanamke mrembo bwana, kwa nini uko kwenye madis na nini, unajua eh?
Yeah.
Yeah, kweli.
Kwa hiyo ule urembo wake sasa ukijumlisha na talent alionayo, nadhani atafika mbali sana.
Yeah.
Na I'm telling you, Kenya kama watamsupport huyu atakuwa ni msanii mwingine mkubwa kabisa ambaye atawakilisha Kenya katika majukwaa ya kimataifa, kwa sababu package yote anayo.
Yeah.
Na nimeona by the way, naweza kusema yuko serious, ameonyesha yuko serious kiasi gani, kwa sababu ukiingia kwenye page yake sasa hivi kuna picha kashare yuko na Octopizzo Studio, unaweza kaona
Okay, unaona sasa eh?
Oh.
Yeah.
Octopizzo ni miongoni mwa wasanii wa kongwe kutoka Kenya, umeona, yeah.
I mean, ni legend kwa Kenya. Yeah.
Sasa kufanya naye kazi tu tayari hiyo inampa mileage na tayari anaendelea kupata experience nyingine mpya, na hii inaweza kumsukuma kutoka hapa alipo kumfikisha sehemu nyingine. Napenda kwa sababu naona ana juhudi zile ambazo zinatakiwa kuwekezwa kwenye muziki.
Yeah.
Huyo ameshatoka.
Tukiongea kuhusu nani ambaye yupo kimuziki zaidi kati yake na Tanasha, kwa sababu I mean, hatuwezi kuacha kuwaweka pamoja yeye na Tanasha kutokana na jinsi ambavyo tumemfahamu baada ya kumdiss Tanasha.
Yeah.
Nikiangalia page yake kwa mfano, nyuma video anazopost, naona ni dada mmoja ambaye muziki ni passion yake kwa kiasi kikubwa.
For real, kabisa.
Utaona kuna sehemu kana rap, piga ma freestyle, studio, mazingira fulani ya kimuziki zaidi, tofauti sana
Yeah.
Yeah.
na Tanasha ambaye tumeona amekuwa na interest sana na muziki kipindi hiki ambacho yuko na Diamond, lakini nyuma alikuwa amefocus katika vitu vingine tofauti.
Yeah. Yeah. Modeling na nini.
Lakini huyu inaonekana kabisa kwamba muziki ni kitu ambacho tangu zamani anafuatilia, yani ana ndoto ya kutoboa kimuziki, na well, Mungu nadhani kampa tu hiyo njia ya
Tangu zamani.
Yeah, kabisa.
kufikiria kufanya hivyo, na trust me, hiyo imemsaidia sana. Here we are, tunamzungumzia msanii ambaye sikutegemea hata kama tungeweza kuwa tunafungua hivi, kwa sababu ana vitu fulani ambavyo vina make sense.
Upcoming. Yeah. Yeah.
Yeah, kabisa. Ameshatoka huyu. Mzuri, uwezo anao.
By the way, point ya msingi nadhani sasa Kenya watu waoneshe support kubwa kwa Yung Bey T, kwa sababu mimi namuona mbali huyu. Nazungumza leo hapa nasema namuona mbali kwa sababu muziki anaofanya ukisikiliza hata WOLOLO ni muziki fulani wa Kiafrika, lakini lugha vile vile itamsaidia muziki huu watu wengi ambao hata sio Afrika wasikilize.
Kama Nigeria wapi?
Yeah, Nigeria watu waweze kusikiliza kwa sababu watu wengine hawaelewi Kiswahili, lakini hajaimba Kiswahili, ameweka kwa mbali sana Kiswahili humo ndani.
Yeah.
Yeah.
Lakini unasikia kabisa ile African music, lakini lugha vile vile ni ya Kiingereza. So hata mtu pengine aloko Nigeria wapi anaweza ka yeah.
Yeah, South Africa lazima ata vibe.
Alafu WOLOLO ni kama ni watu wa South Africa, WOLOLO.
Yeah.
Nadhani ni lugha ya huko hilo neno.
Okay. No hakika na hiyo.
Inawezekana.
All right.
Nifuatilia kidogo lakini japo sijathibitisha, lakini nahisi ni neno la huko.
Mimi na tukirejea kwa impact ya BT, nadhani mpaka mwaka unaisha huu 2019 na hizi juhudi ambazo naziona, hata kwanza najua kuna watu wengi, wasanii wengi sana wanataka wafanye naye kazi kutokana na jinsi alivyo na talent alionayo ambayo ni kubwa zaidi.
Yeah. Sure.
Mpaka mwaka unaisha huu tayari atakuwa na uhakika ataanza kuwa nominated sana katika zile categories za best new artist na nini.
Yeah, that's kabisa,
Kwa
Yeah, well.
kabisa.
hiyo Tanasha nadhani watashindana sana katika upande huo, na yeyote yule ambaye ataandaa event alafu akawaweka pamoja hawa, trust me, lazima kutakuwa kuna vibe na itachangamka sana.
Yeah. Kabisa. Hata itachangamka sana. Yeah.
Kwa hiyo it's a good thing bana. Mimi nimependa kuona kwamba msanii mwingine mpya amepata tobo na leo hii watu wanamsikiliza na wamekuwa mashabiki.
Yeah.
Wajua kitu kikubwa ambacho wasanii wa Kenya wamekuwa wakilalamika ama industry ya Kenya ni kwamba ni ngumu sana msanii mpya kutoboa na ukapata jina.
Yeah. Kabisa.
Unaona? Wamekuwa wasanii wale wale kwa muda mrefu sana, ni kina Bahati, kina Willy Paul. Sasa hivi ni ngumu sana kuweza kuona msanii ya kizazi kingine kabisa kutoka Kenya alafu kikafanya vizuri.
Yeah.
Yeah.
Lakini kuona kwamba msanii kama Yung Bey T amekuja hivi na Tanasha by the way na yeye ameonekana kuwa impressed na nini, I mean, kitu kizuri sana. We are proud kwa sababu SNS ni tumedhamiria ku unite East Africa yote, ndio maana kuna show ya Uganda.
East Africa, yeah. Yeah.
Yeah.
So sisi tuko proud na kile ambacho Kenya inakifanya na support ambao wanatupa sisi kama SNS. Kwa hiyo na sisi tunawalipa kwa kuwapa support wasanii wao, au vipi?
Yeah.
Na msishangae pia akawa
By the way,
By the way, kuna mchekeshaji wa Kenya anaitwa Felix Omondi.
okay.
Anakuja, alitu DM Simulizi kwenye page yetu ya Simulizi na Sauti kwamba angependa akija Tanzania afanye interview na SNS.
Okay. Okay.
Okay.
Na hivi karibuni tumefanya na Ringtone, na yeye mwenyewe anasema kwamba ndo tumekuwa watu wa kwanza kabisa kuthamini na kuandika story zake.
Ringtone, yeah. Yeah.
Stories zake, yeah.
Yeah.
Umefanya interview na Teddy B, producer mkubwa.
Teddy B, producer, yeah. Yeah.
Yeye mwenyewe alisema nikija Tanzania ningependa kuona SNS na nini.
Yeah.
Kwa hiyo unaona jinsi ambavyo SNS inapendwa Kenya. Kwa hiyo na katika ile rank ya watu wangapi wanaangalia SNS, Tanzania ni ya kwanza, afu inakuja Kenya.
Yeah. Ona, sio kitu cha
Tunaelekea
Yeah.
mchezo.
10% ya audience yote ambayo inafuatilia stories za SNS. Kwa hiyo Kenya kwetu sisi ni sehemu familia, unajua.
Sio mchezo. Familia. Yeah.
Familia kabisa.
Unaona, kwa hiyo ndio maana, na by the way tutaongeza zaidi content za Kenya kutokana na hiyo love ambayo tunaipata.
That's right.
Ndio maana tukipata story nzuri kuhusiana na wasanii wa Kenya, unaona mpaka tunaipa nafasi kama hivi, au sio?
Yeah. Tunawapenda mapenzi tulionayo kwenu, au sio?
Yeah,
Na ukizingatia Chris ndio nani kule
yeah. Na nimekaa nikawaza nikasema huyu young,
Chris hapa amefuata kina Ben Pol huyo.
yeah, kabisa, na nimewaza nikafikiria nikasema huyu msanii Yung Bey T pengine anaweza kawa shemeji yetu pia.
Yeah.
Kwa nani sasa?
Kwa nani tena?
Kwa msanii yoyote hapo nyumbani.
Ah, nikafikiri
Maana
Nisijue unasema wewe.
unataka kujiongeza. Sasa mbona jipigie pasi hiyo?
Nifikiri unasema wewe, mbona unajikataa mzee?
Eh?
basi jamaa, yani hapa ona sio mbaya pia by the way.
Jipigie pasi, acha uzembe huo.
Yeah, ni kitu kizuri.
Hapo umekubali eh?
Mtoto mzuri.
Sawa.
Alafu nimewapa assignment ya vijana kumtafuta. Naona sasa hivi amekuwa mtamu.
Tupo tunafanyia kazi,
Yeah, tupo
Fanyeni bana, tuwa kwanza kwanza
hilo.
tunamsaka.
kumpata, tusikie sauti yake, tusikie vibe lake.
Tupo tunalifanyia kazi. By the way, nadhani kwa sababu SNS imekuwa kubwa sana nchini Kenya.
Yeah.
So pengine hizi habari sometimes hata yeye zitakuwa zinampa vibe la kwa nini nisifike SNS na vitu vingine kama hivyo.
Yeah, kweli.
Au sio?
Ila bado tunafanyia kazi hilo na tunawaahidi wana SNS hatutashindwa kitu. Tutampata Yung Bey T, tutazungumza naye.
Au sio?
Yeah.
So una mtazamo gani? Umecheck video, Tumeweka katika link hapo kwa sababu tunataka kumsupport pia, sababu ni real talent. Bonyeze alafu tupe comment yako na subscribe. Mimi naitwa Sky, niko na Chris pamoja na Esco katika mazungumzo mafupi au sijui ni marefu. Hadi next time, kwa heri.